Hii mtihani mmepita sana. Hata si unaona hapa hivi kwa hii simu ndio hii niko najaribu kuangalia ule Owino.
Oh, matokeo.
Owino alilead.
Oh.
Hii ni 422 marks.
Oh, wow.
Okay, na ukifuatilia vizuri, wewe yako sikuoni hapa juu. I was expecting you to be here top 10.
But mwalimu, I tried my best.
What happened then?
Unajua mwalimu, kuna vitu zingine saa zingine zinasumbua lakini
Yeah. Then,
na hii marks ya mwanafunzi kweli?
hii marks ndio nataka nimungoje na nilikuwa namungoja.
Hii hata imeshinda bei ya mjengo. Unajua mjengo mra, okay, sawa. Mjengo na fara 300. Hii mara 250.
Sasa kijana, nilikuwa nataka ukuje uconfirm marks yako pale juu. Hata sitaki kuonyesha cause nikikuonyesha na hata uko top 10.
Ni kweli hii ni waste time.
That is, yeah, just confirm 2023 results, yeah?
Mwalimu, wacha ni confirm jina yangu. Jina yangu hapa sijui kama itapatikana kweli. Ah, mwalimu nimepita.
Ah, wewe pia umepita.
Eh, mwalimu nimepita bwana.
Ulikuwa top lakini si top 10, 11, ilikuwa imebaki moja.
Eh, lakini namba 11 hapa chini. Eh, mwalimu nilipita hii kitu bwana.
Oh.
Ai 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 ai.
Ah, sasa wewe ni vizuri. Na natumaini utajoin Kitu National School.
Mwalimu, unajua kulingana na hiyo marks yangu.
Unataka kujoin shule gani wewe kwanza?
Mimi bado niende Kamusinga hapo. Lakini hii naona tu nikienda Kapsabet.
Oh, Kamusinga.
Hii marks ni mingi.
Sawa. Wewe wacha mimi niongoje wewe Peter.
Sawa sawa mwalimu.
Najua leo ndio siku yake. Unajua mtihani ilitoka last week. Lakini sasa huyu kijana, hii ndio najua leo ndio siku yake. Unajua anapenda kuwa mwisho mwisho. Kwa chakula ni wa mwisho na anabeba mpaka sufuria.
Ni kweli.
I remember that day walikuwa na serve, alikuwa anakuwa mwisho mwisho akibeba mpaka sufuria. Unaona? Ni sawa.
Sawa.
Enda ufanye bidii, ukuwe daktari.
Sawa sawa mwalimu. Tutakuja tutawatibu kesho.
Ni sawa. Wacha mimi niendelee na nini yangu hapa.
Sawa sawa mwalimu.
Watu wanafurahia mitihani, wanafurahia mitihani, sisi tuna confirm. Alafu tena nime confirm, alafu nimeona jirani yangu ameconfirm mtihani. Mtoto wake amepata 300. Alafu kwa akiuliza kwa simu wanamletea 2, nimekuwa 275. Sasa nikauliza kwani bado ilikuwa 300, sasa ni 275. Wa Safaricom nikauliza wakasema tumekata transaction 25. Sasa yaani Safaricom pia imekata transaction nipe maximum tena.
God have mercy upon us.
Wacha niangalie yangu tu. Lakini kuna furaha kwa sababu sasa ni assume nimepita hiyo mtihani. Watu na kamera matiki nyumbani kuja kuniona. Watu wote kuja kuniona. Unajua mimi mtihani nilikuwa nimepata tu.
God have mercy upon us.
Tena kuna kitu nimepatanga zero.
It was at this moment that he knew.
Leo naenda kupata KCPE yangu nimepata ngapi?
He fucked.
Nalo. Peter.
Yes mwalimu, nimekuja.
How is you, Peter?
I'm good.
You are doing good.
I'm doing good and I'm proud to mtihani nimepasua bwana.
Mtihani
Mtihani sasa mimi mwalimu leta 1 plus 1, 1 plus 1 2, 2 plus 2, 2 plus 2 22. Nimepita mtihani. Nimeona wenzangu kwa wanafurahia bwana, nikasema wache mwenyewe.
ndio watu wanafurahia, lakini wewe umetuaibisha as a school.
Nimesema si mwalimu.
Wewe umetuaibisha kama shule. Hatukuwa tuna expect that marks.
Yaani mwalimu ukipita sana mtihani tunaaibisha tena shule.
Unatuaibisha.
It was at this moment
Na kuaibisha.
Mtihani gani umepita?
that he knew.
Mtihani imepita kama hesabu ni watu rahisi
He fucked.
Unatuaibisha.
rahisi bwana.
Kuja. Kwanza leo sana.
I want problems always.
Leo kuna
God have mercy upon
sasa Peter,
Yes mwalimu.
hii ndio 2023 results. Nataka uangalie uko wapi.
2023.
Na hata nataka usianzie juu. You're not the first one. Nataka uanzie chini.
Ah, chini ndio nitangulia nifike marks yangu.
Ah, nataka uanzie chini.
Hapa. John Olubengo. Na huyu alisoma, huyu amepata 81 marks alisoma kweli.
us.
Kwanza. 424.
Angalia. Angalia mwenye, nataka uniambie uko wapi.
Mama yangu.
Yeah.
Yaani mtihani imefanyanga yote. Wanipatiache 105, 105.
Nani alikupatia? Na ni wewe mwenyewe ndio ulienda shule.
Watu wamesaisha mtihani vibaya. Watu au wamesaisha nani yako?
Hakuna kusaisha mtihani. Hii ni marks yako. Wewe ulikuwa unapenda kukula. Wewe ulikuwa kile kitu ulikuwa mwisho. Hata nili expect utashinda huyu. Ona amekushinda.
Wacha nikwambie.
105. Wewe uko hivi unaweza pata 105 marks.
Unajua siku hizi hapana, unajua siku unajua huyu mtu huyu msanii anacheza mtihani yangu vizuri. Huyu Majoko acheza mtihani yangu vizuri. Kusema kweli.
Hapana, kwani huyu alimuonea? Huyu mwenye amepata 459.
Si huyu ni mtoto wa mwalimu. Si huyu mtoto wa mwalimu John. Si huyu mtoto wa mwalimu John. Mwalimu John ndiye alisaisha mtihani.
Hapana, huyu ni mtoto wake, ni huyo mzazi huyo representative wa Bogolo.
Mimi hii na mimi najua naenda Kamusinga.
Huyu si mtoto wake.
Kamusinga.
Wewe baba yako anahangaika sana kwa hii gate, anatuchungia shule. Wewe unakuja.
Unapata marks kama hii, si ndio? Wewe kitu yenye iko saa hizi, wewe hata haina haja utafute shule. Shule gani itakuita? Niambie ni shule gani?
Mimi nataka kwenda, mimi shule nataka kwenda Kamusinga Boys.
Kamusinga na hii marks wewe kijana. Kamusinga na hii marks.
Yaani mwalimu mtu anajua.
That is nonsense. Let me call your parent right now.
Ah, watu mgumu hivi mimi si mambo ya masomo sitaki.
Hautaki unaenda wapi wewe? Unaenda wapi?
Unajaribu nini Kisianga? Kisianga.
Leta maziwa, leta maziwa mbio mbio.
Bwana, bwana.
Angalia maziwa. Mwalimu hata ni kama sina pesa ya maziwa huko.
Sioni aje masomo niendelee.
Kwa nini Kisianga?
Ni heri niende tu mbinguni.
Mbona?
Sasa nitasoma aje bwana na max 105 na umesema hakuna shule nitajoin bwana. Na machoko amesema mtihani yangu vibaya.
Siangali kuja tukalia hapa.
Kama 1 plus 1 imepata 12.
Siangali.
Kueleza.
11 1 plus 1 2 plus 2 pale 22.
Wacha nikueleze Kisianga.
Sasa naangaje mtihani?
Wacha nikueleze Kisianga. Hata upate marks lazima tu uwe ni mtu wa maana katika
God have mercy upon us.
Kabisa.
familia, unaona? Sasa si tujinyonge juu ya hiyo marks. Hata mwenye amepata 4, huyo mwenye amepata huyo mtoto wa class representative anaitwa nani?
Si mtoto wa madam.
Hata umemshinda, umeona? Umemshinda. Marks yako ni mingi sana.
Nimemshinda ati na yeye mpata nimepata for 24.
Wewe uliandika kitu kwa karatasi 99, hiyo marks hiyo mingi sana. Hiyo 105 marks.
Mwalimu acha hivyo. Kuna kazini yangu alipata A minus.
Aha, mweleze.
Na sasa ni watchman. Na kuna mwingine alikuwa na 95 marks primary school na sasa hivi ako yeye ni manager ako na hoteli. Kisianga usikive hapo bwana.
Na mimi nataka kwenda nini?
Usilose hope Kisianga.
Nataka kwenda kusoma high school Kamusinga. Nitoka hapo niende Maseno University ama KU, alafu niende nitengeneze machenesa.
Kisianga si lazima hata uende Kamusinga.
God have mercy upon us.
Wanasema na Kiswahili mtakoje Kisianga. Hata uende St. Martin. Bado ulipita mtihani.
Sasa Kisianga, fanya hivi.
Hii ndio ya maana. Marks si ya maana.
Hiyo marks yako ni mingi sana. Unataka kuwa carpenter.
Iwe machenesa.
God have mercy upon us.
Hiyo marks
It was at this moment that he knew. He fucked.
carpenter mkali sana.
Hatari kabisa.
Hapa hivi huyo carpenter wa hii
Huyu Jose anakuanga pale chini mwalimu.
Sasa wacha nini wanipatie scholarship?
anatengeneza majeneza zamani.
Sasa wewe sasa
What?
Jesus is Lord.
It was at this moment that he knew.
Kwambia vijana wanafanya mtihani.
Ah, Baba Peter.
Ah, vipi?
Ndio umefika.
Mimi ndo nakwambia nimekuja nikimbia kazi.
Ah, huyu ndio Baba David. Okay.
Tumetoka kazini, yani tunataka tuone watoto wetu wamefanya vipi mtihani.
Ndio alijaribu hata huyo kijana wako Peter. Peter ndio alijaribu mtihani, siwezi sema ati, lakini yani kulingana na hivyo alipita.
Alipata Si niende niangalie tu mtihani yake huko ndani yangu.
Ai.
Ama hawajaweka.
Sasa unajua hata ndio tulikuwa tunatoka, maybe urudi na kesho hivi utaconfirm. Sasa unajua nimefunga pale penye tunaangalia hizo matokeo.
Ah, lakini ni aje? Unajua mtoto wangu huyo lazima nione marks yake. Nimelipa pesa mingi lakini si unajua mimi
Okay, but sasa tena shida ni alikuwa anataka kujinyonga juu ya matokeo yake.
mtoto wangu anajinyonga.
Ya, alikuwa anataka kujinyonga.
Vipi? Ako wapi?
Tulikuwa na huyo kijana alikuja.
Huyu kijana hata amekimbia njia ya juu. Nimejaribu kumwangalia na kando.
Yaani mtoto wangu anataka kujinyonga sababu ya mtihani.
In fact nataka tukimbie tumwangalie, juu alikimbia akaenda upande.
Lakini tumemweleza hiyo marks yake ni nzuri, ndio hata amesema anakimbia kwa Lusaka kuchukua basari.
Huyu mtoto ana akili kweli? Amepata marks ngapi? Nataka kujua amepata marks ngapi.
Ah, unajua alipata 105 na tano.
100. 100.
Yeah.
Au mtu naenda kuua leo. Huyu nachinja. Mtoto wangu anapata 100.
Sasa unajua ni hivi.
Si mngeacha tu ajinyonge. Sasa mbona basi 100?
Ah, sasa